Yaani ndo kwanza narudi saa hizi. Muda wote huo.
Unajua visima vyetu vya huku maji yenyewe ya kusubiria.
Yaani kweli.
Afu leo unaonekana una furaha kakaangu, kuna nini?
Wewe acha tu. Yaani dada nikwambie, bwana leo si nimetoka kukutana na rafiki yangu yule Ibra. Kuna sehemu tulikuwa tumekaa hivi. Bwana imepita bonge la pisi. Unajua pisi? Pisi kali.
Usiniambie.
Baba sataka ni wewe. Huyo ndo mwanamke sahihi wa kumuoa. Mwanamke ana sifa zote za kumweka ndani. Pili, anaonekana yule ni mcha Mungu. Mwanamke mrembo, mrembo, mrembo. Mwanamke ana macho laini kuangalia kama anasinzia hivi. Alafu hayo yote 8, 9 na 10 naanguka. Ana kimwanya fulani hivi kidogo dogo chembamba. Awe. Yule ndo mwanamke kuoa mimi yule.
Sasa nikwambie kakaangu, huyo uliyokutana naye amfikini niliyokutana naye mimi.
Umeshaanza sasa.
Si ndo nakwambia niliyokutana naye mimi ni mzuri. Unajua mzuri, ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Alafu yule ndo nimempendekeza awe wifi yangu.
Ushaanza.
Sasa mimi si ndo nakwambia
Umeshaanza. Kwa kila mwanamke anamchagua mimi hafai.
kaka, wanawake unaotuleteaga sisi hawatufai. Yule mwanamke anaonekana ana roho nzuri, ni mkarimu na inaonekana hata akija hapa atatujali. Kakaangu, naomba ujitahidi tu umuoe yule.
Anakaa wapi sasa?
Kwa kweli anapokaa sipafahamu.
Unaona? Unaona? Ina maana hata anapokaa upajui. Mimi ndio nakwambia dangu kuchagua wewe hujui. Juzi tu hapa mleta miogo mibichi hapa. Ngoja sakako mwaka huu nikuletee chombo sasa huko ndani.
Hamna kaka, mwanamke ni mzuri sana yule, ila sema wewe uniamini tu, yaani ukimwona hata huyo utaachana naye.
Kaniletee nimuone siku.
Usijali, ipo siku nitakuja naye.
Sawa.
Kwanza mimi nipelekee hayo maji ndani.
Babako amekaa sana kusubiri huko ndani. Sasa akaoge si nini maji yenyewe hana.
Haya, kwani nipelekee.
Na simu ndio shaacha tena hapa. Alafu ikiibiwa sijui mtaani kuna wezi.
Yaani nyinyi vijana mna matatizo sana, vijana mna matatizo sana hivi eh? Yaani nyinyi hamna malengo kabisa na mambo yenu na maisha yenu, hamna malengo. Yaani kutwa kukaa kwenye vibaraza tu kupiga domo
Baba, sio kwamba tuna malengo. Ila ni vile tu kwamba
Kwamba nini? Sasa hivi una miaka 30 wewe eh? Yaani hapa kijijini hapa mtaani huna hata mchumba eh? Sasa hebu niambie wewe, sasa hivi mabinti wako wengi hapa kijijini. Sasa kilichobakia labda nikuoe mimi, wewe nikuoe.
Baba, unataka kumtafutia mke kama unavyotafuta mbuzi sokoni?
Mzee Ubwa bwana, yaani ushii kabisa na vituko vyako vya ndoa.
Kuna binti yuko hapa mtaani, ni mzuri, ni mzuri, yaani kama
Kama vile nini?
hajazaliwa hapa duniani, kama hajatoka hapa duniani.
Mzee sasa ameshaanza mambo yako ajabu. Kama hajatoka duniani unamaanisha nini sasa?
Yaani kama huamini, nitakuchukua siku hiyo uje uone, uamini wewe mwenyewe ninachokisema.
Ni mzuri sana. Tena sana. Aliniambia anaitwa Sandra. Haya basi sawa. Tutaongea vizuri siku tukionana.
Naona upo babangu.
Nipo.
Nimekuletea chai babangu, chome chome utumbo hapo. Naona umetulia mwenyewe hapa.
Nimetulia mwanangu, niende wapi? Kapumzika kidogo.
Haya, karibu chai.
Asante, asante mwanangu.
Karibu babangu chai, chome chome utumbo.
Asante sana.
Sasa kwa ndamka kumpikia babangu chai.
Ndio, ndio. Nimesikia jina Sandra, Sandra. Hii jina nilisikia zamani sana.
Baba, usiniambie umeshapenda tena.
No. Mwanangu, haya mambo ya kikubwa. Haya mambo nyinyi bado wadogo. Kwa hiyo mambo kama haya watu wazima waachie wenyewe. Mwanangu na wewe.
Ah, baba. Aya, mimi naenda ndani sasa, sijui nienda chupa.
Hachupa peleka. Inatosha.
Ah.
Nimeshachoma tumbo. Hata hivyo nimeamka leo kwa sijisikii vizuri. Rudisha tu.
Ah, mbona kuniambia mapema?
Vitu vingine sio vya kusema sema.
Aya.
Asante sana, asante sana.
Sawa. Sasa niende na hii?
Wewe bana usumbufu kweli mwanangu.
Kunywa bwana umalize na wewe.
Haya haya, haya peleka bana.
Ah.
Tony
Naam baba.
na mwenzake
Be baba.
nimewaita hapa. Lakini kuwaita kwangu si kana kwamba labda kuna geni sana, ila najaribu kuwa nasisitizia yale ya mwanzo. Asubuhi niliongea na nyie, haswa kakako Tony. Tony shakuwa una miaka 30. Mwanangu, asubuhi niliongea na wewe. Katika kuongea nikakusisitiza sana swala la wewe kuwa na mahusiano ya kuwa na mke. Sasa sijui kama uliyapokea au uliyadharau, lakini narudi tena kusisitiza. Tony, mke mwanangu, nahitaji uoe. Uoe na mchumba katika kumuoa wewe. Mimi leo nilipata ajali kule njiani. Nimeletwa hapa na binti mmoja hapa. Baada ya muda muda hapa ndio nitoka ndani kulala na kukaa hapa nikuta napumzika, kanileta nipata ajali ya mguu na maradhi yangu. Yule binti yuko vizuri sana na nimemkubali, nimemkubali, nimemkubali. Anakufaa. Sasa basi, huyo binti ndio atakayekuwa chaguo lako wewe. Peleka posa ili umuoe.
Baba,
Naam.
nimekusikia. Lakini mimi tayari nimeshapata mchumba ambaye naona yuko sahihi kwa upande wangu. Nimepata binti mpole, mwelewa, mwenye huruma, mcheshi, lakini pia ni mzuri. Kwa hiyo bila shaka huyu ndo atakayekuwa mke sahihi kwangu na wala sio mtu mwingine.
Tony, mimi baba yako nimetangulia kuliona jua. Elewa na uzingatie haya nitakayokuambia mwanangu. Macho yasikudanganye. Unavyoviona sivyo. Kaa upande wangu Tony mwanangu. Mwanamke niliyomchagua mimi nilomuona ni mwanamke sahihi kwako. Haya mengine achana nayo Tony.
Baba, maisha ya kuchaguliana wanawake kwa sasa hivi yameshapita na wakati. Alafu mimi kaka nilishaongea naye. Kuna mwanamke nilionana naye ni mzuri sana, alinivutia awe mwanamke wa kakaangu. Alafu pia mimi humu ndani nipo peke yangu, sina mtu wa kunisaidia kazi ndogo ndogo za ndani. Kwa hiyo nilimwelekeza kaka ili aweze kumuoa yule dada aje tusaidiane saidiane, maana si unajua tena babangu.
Naomba mnisikilize. Nimeshawaambia kwamba tayari nimeshapata mchumba. Nimeshapata chaguo la moyo wangu. Kwa hiyo sihitaji kusikia chochote kuhusu mchumba uliomtafuta wewe baba wala mchumba uliomtafuta dada. Huyo aliyomchagua ndo chaguo langu, achana naye na mimi.
Sasa sikia nikueleze. Oya, sikia wewe.
Utaoa utake usitake. We Tony, Tony, yaani umeondoka kudharau eh? Sasa utaoa utake usitake.
Kakaangu huyu kwa kweli sijui ana nini. Kila tutapomwelekeza jambo hataki kutusikiliza. Ah. Kaka Ibra. Kaka Ibra.
Oi.
Samahani, nakuomba mara moja.
Poa, nakuja. Ah. Time.
Unafuafua ni maana unatoka na vibabu.
Ah, nilikuwa nafua bwana.
Ah.
Unajua tena. Ah, vipi?
Safi naambia.
Baridi mishe.
Safi tu. Mimi bwana nimekuja na shida.
Shida gani tena?
Shida yangu kubwa nilikuwa naomba muelekeze kakaangu. Maana kakaangu ana mwanamke ambaye kamchagua yeye. Babangu naye ana mwanamke ambaye kamchagua yeye. Ila mimi nina mwanamke ambaye nimempendekeza awe wifi yangu. Lakini sasa kakaangu nilivyomuelekeza hakunielewa. Sasa unaweza ukamuelekeza wewe, labda atakuelewa mwenzangu.
Ah, kama sijakuelewa vile, sijaelewa unamaanisha nini hapo.
Shida yangu mimi nahitaji kakaangu amuoe mwanamke niliyomchagua mimi na sio waliowachagua wao.
Ah, sasa mpaka kipengele hiki. Kwa sababu Tony naye ametoka kunitambulisha mwanamke wake na ndo kasema amembelieve na ndo ana ndoto anataka amuoe. Yaani huyo mwanamke ndo kila kitu kwenye maisha yake. Sasa
Kaka Ibra, wanawake wa mitaani hao ni wasumbufu sana. Anaweza kaniletea mwanamke ndani alafu akawa si sahihi kwangu. Alafu kumbuka mimi ndo nayeishi mle ndani, nipo mwanamke peke yangu. Sasa nikiletewa mwanamke ambaye haeleweki, shida napata mimi, sio kaka. Kaka ataendelea kubaki mwanaume kama mwanaume na ataheshimika sababu ni mwanaume. Changamoto itakuja kwangu mimi mwanamke ambaye ni wifi yake.
hapo kidogo kidogo kama nimeanza kuelewa hivi. Sasa mimi nitajaribu kubonga na Tony kwa sababu leo jioni tulikuwa tuna mpango wa kukutana twenzetu tukachane mikeka. Nadhani nafasi hiyo ndio nitakayotumia kubonga naye. Kwa hiyo akinielewa sawa, asipoelewa pia sawa, maana kaka yako mwenyewe kichwa box yule, mbishi hatari, haambiliki ashikiki. Kwa mimi nitabonga naye, nitazungumza naye, akinielewa fresh, asiponielewa tutajua nini cha kufanya. Ila sasa huyo mwanamke unapajua anapokaa?
Huyo mdada sielewi hata anatokea maeneo gani, ila aliniambia tu kwamba tutafanya mpango tena tutaonana siku nyingine. Sasa sijajua, sijui yupo mazingira gani.
Shamba kipengele hicho. Ila baridi. Kwa hiyo unahisi kabisa huyo mdemu akiolewa na ile kimoa Tony,
Nitaenjoy sana na nitafurahi sana.
shida huyo kakako mwenye alipombishi. Poa baridi, lakini mimi nitajaribu kuzungumza naye. Kama akielewa fresh, asipoelewa tutajua nini cha kufanya.
Naomba ujitahidi kaka, maana kakangu hata simuelewi wala nini.
Baridi akiolewa, akioa yeye naye ndio uolewe sasa. So unajaza tu, mnajaza choo cha mzee Ubwa pale.
Nitaolewa tu, kila kitu kinakuja kwa mipango.
Haya.
Mimi nilikuwa naelekea zangu sokoni, nikaona bwana nipitie nikuelekeze shida yangu, maana ilikuwa inaniumiza sana kwenye nafsi yangu.
Ah, wewe usiwaze sister, mimi nitabonga naye kwa sababu hapa jioni tunaelekea hivi kwenda kuchana mikeka. Nitabonga naye wala hata haina shida.
Basi sawa.
Ah, poa.
Baadaye.
Ah, Emi.
Mambo siku hizi sio mabaya. Naona tumbo linazidi kushuka hapa, ya nyuma ndio siseme.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Dada,
Abe kaka.
ina maana mzee baba ametoka, sio?
Katoka.
Da. Nimekuja na mgeni. Nimekuja kukutambulisha wifi yako. Huyu ni wifi yako ambaye nilikwambiaga kipindi kile bwana nimepata mchumba, chaguo la moyo wangu ndio huyu hapa.
Kweli ni furaha. Ujue kaka, kuna siku nilikwambia kwamba kuna mdada nimekutana naye ni mzuri, mrembo, ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni huyu.
Kwa hiyo mara kuniambia kwamba mawazo yangu na mawazo yako yote yanafanana.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba chaguo la moyo wangu na chaguo la wewe yote nimegota sehemu moja. Ni jambo la furaha sana.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu. Sasa kama ndo huyo uliokuwa unasemea wewe, basi na mimi niliyemuona ndiye huyu.
Jisikie huru Sandra, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Huyu wifi yako, lakini pia kuna baba. Baba ametoka. Ila tukipata muda akirudi, nitakushota kuja kutambulisha tena.
Sawa, hamna shida.
Dada, sisi wakaaje.
Beka.
Nimempitisha huyu tu mara moja kwa sababu kasema kwamba anawahi, ila nimempitisha mara moja tu kwa haraka. Wacha nimsindikize alafu mimi nitarudi tutakuja kuongea.
Mara ya pili tunakutana leo. Usijali, tutakutana zaidi ya hapo.
Karibu sana.
Basi ngoja nimsindikize.
Haya kaka.
Sasa mimi sifiki mbali, mimi narudi sasa hivi.
Usichelewe huko, mwenzio nipo upweke kweli hapa leo.
Hata usijali, narudi sasa hivi.
Haya. Hatimaye wazo langu limetimia.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.